Looking in the stands or at the crowd. You cannot run the race with an attitude that you're going to lose before you've even started. You cannot run the race being distracted by what's going on around you. You must run the race focused on the end prize, crossing the finish line.
Na tukasema ya kwamba hatutaweza kufikia ile kikopo ikiwa tutajipiga kifua au kujiinua au kujisifu au kujifikiri kwamba sisi ni kitu zaidi ya wengine au tunakifanya katika kimwili, lakini tutafikia ile kikopo kama vile anasema kwamba msichana, wakati watu wanaingia kwenye shule wanakuwaka na mtihani yenyewe wanapewa, na wakati wanapoipewa, unaposhinda wanakupa zile alama au unapata ile kikopo. Sasa katika Kristo hatuko kama katika mwili, lakini tuko ndani ya roho, na katika roho ndio tunatakiwa tupate ushindi ili tuweze kupata kikopo chetu cha ushindi.
And one of the things that my dad taught me as I was growing up playing baseball and that I tried to pass on to my children when they were playing sports, you have to practice like you're going to play. You have to practice, you have to prepare like you're going to play. So therefore, practice must be like actually playing the game. If you do not practice like you play, you have nothing to call on when it comes time to perform or to play the actual game.
Na kitu kikubwa ambao niliopitia wakati nilikuwa ningali nyumbani kwetu pamoja na mzazi wangu. Mzazi wangu alinionyesha au alinifundisha namna wakati nilikuwa naenda kucheza michezo ya kabumbu au michezo yoyote, alikuwa ananionyesha kwamba inatakiwa niingie ndani ya mazoezi. Na mimi wakati niko naishi hapa ninajikaza na kuambia watoto wangu, kuambia kwamba mnapofanya kitu yoyote, iwapo shule, iwapo kila kitu, inabidi upitie mazoezi, na ile mazoezi unapoifanya, hiyo ndiyo itakuwa njia moja iwapo itakupeleka mpaka ufikie kiwango ya kupata ile kikopo ambao ya kukua mshindi, ili uweze kupata ile kikopo. Ni mafundisho au ni kufanya mazoezi.
If you want to play with excellence, you must practice with excellence. If you want to play at the highest level of your ability, then you must practice at your highest level of ability.
Na ikiwa wewe ni mchezaji au ikiwa wewe ni mchezaji wapo kabumbu au mchezo yoyote, ukitaka kujulikana au ukitaka upate sifa zaidi, inabidi ufanye mazoezi ambao inakukamilisha kwa ile sifa. Ukitaka kukua na kiwango kia juu, inakubidi ujikoncentrate ama ujiweke wakfu kwa kufanya ile mazoezi ambao itakutia kwa ile kiwango kia juu.
And that is true in any area or arena of life. That is true whether you are a teacher. That is true whether you are a soldier. That is true whether you're an athlete. That is true whether you're a farmer. That is true whether you're a stonemason. It is true that you must practice like you're going to play and play as a result of how you practice.
Na haijalisha au kwa kiwango chochote huko, ukiwa uko samahani, ikiwa uko jeshi, ikiwa wewe ni mchezaji wa mpira, ikiwa wewe ni mwimbaji, ikiwa hali yoyote ambayo au katika huduma zote ambazo uko unazifanya au katika mchezo yoyote ambao uko unafanya, inakubidi unapofanya ile mchezo uifanye katika makini na katika kuwa na katika na nguvu zako zote, ili iweze kukupea ile kikombe ambayo utakuwa nahitajika kupewa.
And therefore, just as an athlete or anyone who is a farmer is training and working with the end in view, the ultimate harvest or result in view, we as believers must train for godliness with the end in view.
Na tunaweza kukamata mfano au tunaweza kusema kwa wale walimaji wa mashamba, mtu anapokuwa ni mlimaji wa mashamba inabidi aweze kuingia na kulima, na kwa ile nguvu ambayo aliweka kwenye kulima, hiyo ndiwe itamsaidia wakati ambao atakapofikia ile mavunaji yenye atapata. Hiyo mavunaji ndiyo itaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa hakika alikuwa anafanya kazi kwa nguvu. Kwa yale ambayo atavuna ndio itamuonyesha kwamba huyu ni mfanyakazi.
And anybody knows who has been training for anything, whether it be in the business world, the athletic world, whether it be in the military world, there are good trainers and there are bad trainers. There are good instructors, there are bad instructors. There's good information and there's bad information. And that is true even in the Christian realm.
Kitu kingine ambao mnapaswa kujua ya kwamba kwa wale ambao wanapiga vita, iwe ikuwe ndani ya serikali au ikiwe katika michezo yoyote ambao watu wengine wanapitia au ikiwa katika vikundi mbalimbali, ni lazima ujue kwamba kuna wale ambao ni wazuri katika ndani ya vile vikundi na kuna wabaya. Hata ikiwa na walimu, kuna walimu wazuri na kuna walimu wabaya, na kuna wale wanafunzi wazuri na kuna wanafunzi wabaya. Na katika kanisa pia kuna Wakristo wazuri na kuna Wakristo wabaya.
As I was thinking about this and I was meditating on this section of scripture and meditating on the theme of this thought, of this message, I thought about the Avengers movies, which everybody knows and is very popular. And I thought about Infinity War, and I thought about a section when Thanos, who was the threat at that time, Thor came and he took the sword that he had and he hit Thanos with it, but he hit him in his arm and got his arm. But Thanos said, you should have went for the head. And then he snapped his finger, and half of the population of the world was eliminated because Thor didn't attack the real root that would have killed the problem.
Kama vile mchungaji anasema ya kwamba kuna movies ambazo au kuna videos ambazo tunazo, wakati alipokuwa akitayarisha hii mafundisho, kuna movies ambazo au mavideo ambayo alikuwa anaangalia ambao kuhusu mambo ya makanisa au kuhusu mambo mbalimbali, na akakutana wakati hiyo kitu iko popular, iko watu wote wanaijua, na wakati alipokutana hiyo akajikuta hiyo watu wenye walikuwa wanataka wale walikuwa katika kiwanja cha mapambano walikuwa wanaenda kutafuta ile mzizi ambao inasimama kama vile kichwa, na hiyo ndio watapiga ili waweze kuwa washindi.
The real root of the problem for mankind, for humanity, is not the coronavirus, it's not the government, it's not the fact that you don't have your job, it's not the fact that we're losing this or losing that, as bad as that may be. The real heart of the problem is sin and death, but Jesus did not make the same mistake that Thor made. He hit the root of the problem by sacrificing his life on Calvary's cross to address the real problem of humanity and not the fake problems or symptoms.
Na shida zingine au namna ya kuzungumza ingine, shida ambayo tuko nayo si kwamba kupoteza kazi, si kwamba guvernema haikulipe, si kwamba umefukuziwa nyumbani, si kwamba vile watu wanazungumza hali ya hewa, si kwamba coronavirus au COVID-19 ndio itakusumbua ili usifanye mambo yatokana na Mungu. Lakini shida ambao kubwa ambao iko pale, kiini kikubwa ni kuangalia vile watu wanafanya dhambi, na wakati unapofanya dhambi, mwisho wa dhambi ni mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini tunaye mtu mmoja ambaye alishinda kifo na mauti, ni Yesu Kristo, ambaye Mungu alimtoa kwa ajili yetu.
But I thought about the second installment of that same franchise, the movie Endgame. And I remember the phrase where Iron Man and Doctor Strange and Spider-Man were battling Thanos on his planet. And I remember Doctor Strange looking at Tony Stark, who is Iron Man, and telling him, we are in the end game now. And dear brothers and sisters, whether we know it or not, after Calvary, we are not in Infinity War. We are now in the end game.
Kama vile anasema wakati alipokuwa akiangalia movie au alikuwa akiangalia video fulani, alafu akakutana kuna hali zingine, kuna maneno ambayo aliipata hako, lakini sasa anasema hivi kwa kweli ya kwamba bado hatujakuwa ndani ya mazoezi ya kumaliza, hatujafikia ile muda ya kusema tunamaliza, lakini tungali sasa njoo mwanzo au tungali njoo mkiwanja kia vita.
Therefore, since we are in the end game, we need to be training for godliness with the end in view.
Na kwa hivi basi, ikiwa tuko katika kiwanja cha vita, inabidi tujiandae tupate mazoezi makubwa ambayo yanaweza kutusaidia ili siku moja tupate ushindi. Na ndiyo maana anasema kwamba hii ndiyo utakaso, inabidi tujitahidi katika utakaso kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya neno la Mungu.
Now, the good news I have for you this morning is that the coronavirus will not be what destroys the world.
Na kitu kingine ambayo ningelikwambia, coronavirus au COVID-19 haiko ndio yenye itasababisha vita.
Whether the stories are true and the conspiracy theories are true, China will not be the one who destroys the world.
Kitu chingine, hao watu ambao tunaona ndio wakuu au ambao wanasimamia hasa vile ni watu wenye wanasimamia mapouvoir au manchi zikubwa, haiko ndio wenye wataharibisha, haiko ndio wenye wataharibisha neno au dunia.
And as scary as things are right now, because people are dying and we're dealing with an enemy that we cannot see and that we cannot beat with our physical hands and our physical means and our physical weaponry, there is one that we are to fear more than a virus and man.
Na kwa hivi sasa vile tuko tunaona, tunasikia mahabari, tunasikia vile watu wako wanaishi, vile watu wanakufa juu ya magonjwa au juu ya milipuko ambao iko kwa sasa au kwa leo, na watu hatuwezi kuwaona, tunasikia wanakufa na wengine tunawaona wanakufa, lakini hatufike pale kwenye wanafia au pale kwenye wanalazwa maututi, lakini dunia yote inaogopa. Lakini kwangu mimi singelikwambia dunia kama au kama vile Mkristo wewe uogope yale matukio au hii vipukizi vyenye vimeingia, lakini ningelikusihi uogope Yesu Kristo.
The Bible is clear to tell us, remind us, and I think we have forgotten and we need to be reminded sometimes, it is a fearful thing to fall into the hands of an angry God.
Na nikikumbuka kuna kitu ambacho tunapaswa kubeba katika mikono yetu ili tuepuke ghadhabu ya Mungu.
If we cannot handle the disruption that the coronavirus has brought into our lives, how will we handle the destruction in the day of God and the day of the Lord?
Ikiwa hatutaweza kudhibiti mahali za coronavirus COVID-19, kama hatutaweza kuzidhibiti au kama hatutaziogopa au kama hatutaingia katika kiini kwa kweli, ni vipi sasa tutaweza vipi basi tutafikia ile mwafaka ya mwisho ya siku zijazo au siku za mwisho wa dunia ambao zinatayarishwa pale na Mungu?
As I'm thinking about this now, as I'm preaching it and teaching it, I may not even get out the introduction today. This might be a part two, Sister Cup. We might have to come back and deal with the main text next week. But I think this is important because I think that we have erred, as we do as humans, and gone too far to the other end, removing all of the legitimate, needful fear of God to where we do not reverence God, we do not respect God, we do not respect his authority, we do not respect his sovereignty, we do not respect those he has put in charge and governing authorities, we do not respect the leadership that he established in the church, we do not respect leadership and authority in the home, we don't respect anyone anymore. Therefore, there is no fear because we have focused so much on the love and mercy and grace of God, which is absolutely true, but we have failed to teach the whole counsel of God that includes the fear of God against sin and unrighteousness.
Na kwa ukweli watu sikuleta hizi habari au hizi habari sikuzifikiria kwamba ninaweza kuzungumzia sawa vile hizi za mwisho wa dunia, lakini na kuletea iko kama vile changamoto. Na hali nyingine watu ambao tunaona watu hawaogope kufanya dhambi, watu hawaogope guvernema, hawaogope masheria, watu wanafanya kila kitu ambacho kinawezekana vile wanataka, lakini Muhimu ya kitu ambao tunapaswa kuogopa ni kuogopa kwamba wakati tunaweza kufanya dhambi, wakati hatumwogope Mungu, na ule Mungu ndio ana uwezo ya kuangamiza mwili na nafsi, tutakuwa wanani au tutakuwa wapi?
Fear is not always negative. Fear can have a very positive aspect to it. There were some times when my mom would tell us and threaten us, and that's back when you could threaten kids, that wait till your father gets home, and then fear would tremble through your soul. And you just hated anticipating and waiting for him to get home, because mom whooped you one way, but daddy whooped you a whole different way.
Kitu kingine ambayo naweza kuzungumzia, nasema hivi ya kwamba kuogopa sio ndio shuti zaidi, au sio ndio kitu tunaweza kutembelea hako, au kutokuogopa. Maana kunaweza kuwa kuogopa na kunaweza kuwa kutokuogopa. Ninakumbuka wakati nilikuwa ndani ya nyumba yetu, wakati ningali ninalelewa mnyumba kama vile mtoto, nilikumbuka kwamba mama alikuwa na zake shuti za kusema, bwana, ukitoka hapa nyumbani ukienda fasi fulani, usiporudi kwa wakati fulani, wala ukifanya kinyume ya hiki, hatutaelewana. Na wakati unaenda unajikuta lazima uvifanye, si kwamba unaogopa, ni kwamba unaogopa tena inakuwa kama vile uko mtiifu. Maana pale kuna woga ambao inaonekana kwamba wewe ni mtiifu, si woga tu ambao inakuja. Maana nilikuwa najua mama anaponiambia hivyo, ninajua kwamba ana yake maamuzi, lakini baba sasa mzazi ana maamuzi zaidi ya mama. Anapokuwa sasa kuamua, saa zingine anaweza kunisumbua au anaweza kunifanya vibaya kuliko mama.
But thinking back, that fear had a positive aspect to it, because the fear of being punished, the fear of the pain, the fear of that you're going to be found out kept you from doing some things that you know you shouldn't do, that you wanted to do, but because of the fear of pain and being caught and being found out, you and disappointing your parents and disappointing those you love, it kept you out of trouble because of that understanding of the righteous side and the good side of fear.
Uoga ni kitu kizuri, maana unapoogopa oga utakuwa umeyua. Kuna kitu wanasema kwa English au kwa Kiswahili au kwa French ambao wanasema negative na positive. Yaani unaposhikwa na unapokuwa mwoga, unapofanya kitu na oga, ni kwamba unaogopa ile majukumu, unaogopa ile shida ambayo inaweza tokea kule mbele. Na unapoogopa iwe itakuwa hatua ya mzuri ambao unafanya, maana itakutia katika uamuzi mzuri ya kuona kwamba nitaogopa hii kitu, maana kule mbele nisiende nikaangukia hukumu. Na ndio maana woga ni ya mzuri na inakutia katika utaratibu ya kuheshimu ngazi kwa ngazi, au kuheshimia vitu ambavyo vinahitajika kuheshimiwa, na ndio inakuletea utii ile woga. Yani woga inaweza kuwa ni utiifu, isikuletee kitu ya kutokuangamia kule mbele.
And yes, I understand, and I must be balanced in my preaching and my exposition. Some of you don't like that word fear, and you don't like the word discipline because you had more of an abusive fear and an abusive discipline. But when the discipline is done out of love and the discipline is done out of to teaching you to do what is right, it is healthy and is good. And we don't have to fear the fear of God as believers, because the God we serve, the Father we serve, the Lord we serve is a righteous and just God who fear is the fear that we have of him can be seen in the light of his character, not in the light of our experiences.
Kuna wale ambao unaweza kusema hii mambo ya oga ni ya namna gani. Saa zingine wewe ulikomala au unaishi katika hali ya kutokuwa mtiifu, katika hali ya madharau au katika hali ya kutokuelewa na ya kutokusikia. Hii itakuwa ni kitu kigumu kwako. Lakini kitu kingine ambao saa vile sisi Wakristo Kwamba tusiogope au tusiogope, na kama hatutaogopa Mungu ni kusema sisi tumejua ya kwamba tumeokolewa na sisi ni watiifu na tunatembea katika neno la Mungu katika kweli na katika haki. Kwa hivyo hatuna woga ambayo inaweza kutuzuru kumwamini au kufanya kazi yake, maana tunajua yeye ni mwaminifu na yeye Mungu ni mtakatifu na sisi lazima tuwe watiifu.
But when I was growing up, and some of you may have the same experience, there were always those friends, those associates, those hanger-arounders who didn't have any fear of anything, who always tried to talk you into doing things or teach you things that are contrary to what you knew was right and what you had been taught was right, to get you to do things that you know you shouldn't be doing.
Na kwa hii kuna namna unaweza kuwa na marafiki ambao si watiifu, ambao hawana woga, ambao wanaishi katika hali sio mzuri, na wanaweza kukufundisha. Inaweza kuwa ndugu yako, inaweza kuwa rafiki yako wa karibu, na wanaweza kukufundisha mambo isiyokuwa ya kawaida, na wanakufundisha yenye iko contrary, kama vile English, yenye iko contrary na mambo ya kweli, na wanakufundisha hayo na wanakuharibu, na unajikuta unakuwa mharibifu au unakuwa mtu mwenye haufai kwa sababu ya yale yenye uko na practice kwa jirani yako au yale ambao unaifanyia mazoezi kwa marafiki zako na kwa ndugu zako, na unajikuta unatoka mlengo ya kukuwa mtiifu.
And that is the very point and the very issue that Peter is dealing with here in 2 Peter. There are false teachers in the church teaching things that are contrary to holiness and godliness and righteousness and leading people astray.
Na ndiyo kitu ya zaidi Petro anazungumzia hako kwa hii Petro wa pili sura 3 mstari wake ule wa 10 na 13. Hiyo ndiyo kitu zaidi Petro anazungumzia kwamba kuna ndiyo kitu alikutanana nayo ya kwamba kuna watu ambao wahubiri wabaya, wahubiri wa uongo, wanabii wa uongo, mapasta wa uongo, watumishi wa uongo ambao wamejitokeza katika makanisa, ambao wanajitokeza katika neno la Mungu na kuharibu au na kudanganya, wanafundisha watu vyenye viko kinyume ya mapenzi ya Mungu au kinyume ya Biblia.
Chapter 3 of 2 Peter, starting with verse 1, gives us the problem that verses 10 through 13 is going to deal with. And here is what it says. Read with me if you will. Beloved, I now write to you this second epistle, both of which I stir up your pure minds by way of reminder. So he wants to stir up the reader's minds and remind them of something he's already taught them, but it's something that he has taught them that now false teachers are coming into the church and into the home teaching something different than what they have been taught. And he says in verse 2, that you may be mindful of the words which were spoken before by the holy prophets and of the commandment of the apostles of the Lord and Savior, knowing this first, that scoffers, did you get that? Scoffers will come in the last days, the end times, walking according to their own lusts, and saying, here's what they're teaching, where is the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation. For this they will willfully forget that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of water and in the water, by which he worked the world that then existed perished, being flooded with water. In other words, they were teaching and they were mocking the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ, and they were trying to get the believers to be discouraged and to be distracted by the fact, where is his coming? If he said he's coming, where is he at? If he's coming, why doesn't he come? Where has he been? Where is he at? Maybe he's not coming. Therefore, you can live however you want to live, act like however you want to act like, because there really is no coming that you need to be aware and fearful of.
Na ndio kitabu cha Petro wa pili sura yake ile ya sura ya pili mstari wa kwanza na mpaka wa 3, ndio hayo maneno iko inazungumzia, lakini inasema hivi: lakini pia walikuwepo manabii wa uongo miongoni mwa watu, kama watakavyotokea walimu wa uongo katikati yenu, kwa siri wataiga giza mafundisho ya upotevu, hata kumkana Bwana aliyewaokoa, na kwa njia hiyo watajiletea maambukizi ya haraka. Mbili yake, na wengi watafuata tamaa zao potevu. Umefuata ile. Na kwa ajili ya matendo yao njia ya kweli itadharauliwa, nao katika tamaa yao watajaribu kuwanunua kwa waambia hadhiri walizotunga mwenyewe, lakini hukumu yao imekuwa tayari tangu zamani, wala mwanzo tangu zamani mwangizini wao haja lala usingizi. Amen.
But notice, remember what he said in verse 1. He wants to remind them. He wants to give them, stir up their pure minds by way of reminder. Verse 8 and 9, here's the reminder. But beloved, do not forget this one thing. See, that's the reminder. Do not forget this one thing.
Hiyo ni kukumbusha.
That with the Lord, one day is 1,000 years, and 1,000 years as one day. The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long-suffering towards us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. God is going to judge the world. God is going to end things as we know them. It is as illustrated by the flood in Genesis. Then in the times are going to be the same way. It's going to come suddenly. God is not running on our chronological clock. God is running on his clock. God's not going to not fulfill his promise. He has promised to end all things, to destroy all things, to discipline the ungodly, to discipline the false teachers, to discipline sin, as he's not slack, but his goal is he's waiting, he's long-suffering, he's patient, he's merciful, because he wants people to come into the kingdom. He wants people to be saved. He doesn't want to condemn everyone. He wants to save them, but there's going to come a time when time is up.
Mungu hajaangamiza dunia, Mungu hajaacha dunia, Mungu amekubali kuiacha dunia, maana hataki kuangamiza dunia, maana tungali na wale wa ndugu zetu ambao wangali katika dhambi, dunia ingali katika ziki, dunia ingali katika hali mbovu, watu wangali wanatembea katika tamaa, watu wangali wanafanya dhambi, watu wangali wanasema uongo, watu wangali wanadharau, watu wangali wanaleta matukano, wizi, busharati, aina yote ya kutenda dhambi. Kwa hivi Mungu hajaangamiza dunia, maana anajua angali anawasubiri, maana ni Mungu wa rehema, angali anasubiri kila mtu mwenye kufanya dhambi aje arejee ili aweze kutubu na Mungu amsamehe na maisha yaweze kuendelea. Ndio maana Mungu hajaangamiza dunia, ndio maana ungali unaona dunia ingali ina existe.
Here it is, brother. Here's brothers and sisters. I really could end the sermon on this note, and we can pick up next week. But verse 9, the second part of verse 9, here it is. But God is, that's the inference, is long-suffering towards us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. God is being patient with sin and ungodliness and false teachers and false teaching because he wants to give man time to what? Repent and turn to him. And if that is God's heart, and we are the messengers of God, we are the ones who are going into all the world to make disciples of all men, of all people groups, then shouldn't we be busy about what God is delaying time for of judgment? Shouldn't we be busy reaching people so they don't have to face the judgment, the end that is coming?
Na watu wote wangali okipe, watu wangali okipe, na Mungu anawaacha katika ile hali ili waone kama wanaweza kujirudia hapo, ili waone kama wanaweza kutubu, ili ile siku ya hukumu isiwafikie na wangali katika ile distraction, ile siku ya hukumu isiwakute waweze kuangamizwa pamoja na dunia. Na ndio maana Mungu angali pale na dunia ingali pale. We mwenyewe uko unafuata, umetufuata ku radio, umetufuata ku TV, umetufuata ku Facebook, umetufuata kwa kila hali. Njoo muda wako ya kujua jinsi ya kurudi na kutengeneza maisha yako ili siku ya hukumu isikukute katika distraction.
I believe we are in a pause and reset moment for the church, for Christians, because we have gotten too caught up in the things of the world and the affairs of the world. We have fallen too in love with our jobs and our careers and our entertainment and our sports and our this and our that. I think this is a pause and reset moment before the end game times approach.
Na hiyo yote iko pale imetengenezwa na inavumiliwa kwa maana ya muda ambayo iko kule mbele ambayo itakaribia kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya hukumu.
I don't know whether you know it or not, but if you've listened to any amount of Christian preaching and amount of Christian teaching, any amount of TV watching on Christian stations, there are a lot of false teaching and false teachers who pervade and dominate the airwaves.
Na ikiwa unafuatilia kama TV au hata ma Facebook, hata mahali popote ma radio, ikiwa unazifuatilia utakutana kuna wale manabii wa uongo, kuna wale watumishi wa uongo wanafundisha mambo vile haistahili kufundishwa, wanafundisha watu uongo, wanafundisha, wanatafuta watu amo pesa, wanadanganya na mpaka kudanganya wale watu wako, na wale watu wanadanganya watu wa Mungu katika hali mbalimbali.
And they are providing false illustrations and false information about how we as believers should be training for holiness and godliness in light of the end of times.
Na wengi wanafundisha mambo ya mubaya au mambo ya uongo, namna watu wanaweza kuwa namna mtu anaweza kuwa mkamilifu au mtakatifu, na unajikuta wako wanafundisha kinyume na neno la Mungu.
And what I want to do is what Peter is trying to do, is caution believers to beware of false teachers with their false doctrine and loose lifestyle teaching. The temptation to a sinful lifestyle so concerned Peter and should concern every pastor that shortly after his first letter, he follows up with this letter, 2 Peter and Jude, both focus on warning us about false teachers. The difference in each one of those writings, 2 Peter and Jude, is the tense of the verb. Peter says the false teachers are coming. Jude says the false teachers are here.
Ukiona neno la Mungu zaidi, Petro iko anaonyesha kwamba wanabii wa uongo watajitokeza, yani aliwaona kwa mbali. Ndio iko anafundisha Petero, iko anafundisha watu ya kwamba muwe makini, maana manabii wa uongo watajitokeza. Lakini Yuda naye anasema, na katika mafundisho yake anasema ya kwamba manabii wa uongo, watumishi wa uongo, watumishi wa uongo wako hapa. Yani yeye alikuwa anahubiri na kufasiria vitu katika preza, lakini Petro alikuwa iko anaonyesha kwamba manabii wa uongo watajitokeza kwa siku zijazo. Naye anaonyesha kwamba wanabii wa uongo tayari wako.
Now, we who are believers, the good news this morning, we who are believers, we who are in Christ and Christ is in us, do not have to fear the end of times.
Na sisi katika asubuhi ya leo, sisi kama vile waamini au kama vile Wakristo, wakati tunapokuwa tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na tunajikuta kabisa tunafanya hii kazi ya Mungu kwa kweli na kwa haki, hatuna bidii au hatuna shutumu ya kuogopa siku za jazo, siku za mwisho wa dunia, maana haiwezi kututingiza, maana sisi ni hatuko wa dunia, maana mwenye tuliyeamini ni mkubwa kuliko dunia.
We will not be around when the ultimate cataclysmic bombardment of God's wrath, when he burns up everything, as we will see as we go to the next part next week, when he burns up everything, we will not be around for that because according to 1 Thessalonians chapter 4, verse 13 and 15, we are raptured before any of this happens. But we have a job to do. We have a mission to do to rescue those so that they do not get left behind.
Sisi kama vile Wakristo ambao wameokoka, wakati ghadhabu ya Mungu inapanda, wakati tuko karibu au wakati tuko pale, wakati ghadhabu ya Mungu inapanda, anakamata, anaamka katika posho hii, anaua watu fulani, posho hii anaua wengine fulani, posho hii anaangamiza taifa fulani, anaangamiza mahali fulani. Hiyo yote haitatuletea oga, maana tuliyeamini ni mkubwa kuliko haya ambayo yako yanajitokeza, maana sisi tunajua kwamba ni Wakristo na tunamtii Mungu na tunajua yeye ni ndani yetu.
Therefore, we do not have to panic about any virus or any government or any regime or the rumors of wars or the rumors of battles or the rumors of this or the rumors of that, because we, like Janet Marshall, need to understand that things are not falling apart, they are falling into place.
Ndio maana sisi kama vile Wakristo au sisi ambao tumeamini hatuna abudu ya kuogopa mambo ya coronavirus COVID-19. Oh, imeua watu fulani, oh, imeua watu fulani, oh, tayari inaua inabeba. Hatuna woga, acha ibebe wale. Sie tunaamini na tuko tayari na tuko sawa, hatuna hata vile vya kushinda, tuko tunababaika kwa ajili ya hasi situation ambazo ziko zimepitika.
So let me give you 3 points in the introductory, and we'll get to the main text next week to the other points that I had before the introductory. And here they are. The warning about false teachers, the ways of false teachers, and the word to false teachers.
Acha niwapatie kachangamoto fulani kwa haya au kwa hii mafundisho ambayo tuko ndani saa hii na yale ambayo tutakia kupitia siku ambazo zinakuja au wiki ambayo inakuja au mwezi ambao inakuja. Tunapaswa kujua ya kwamba au tunapaswa kuelewa, tunapaswa kuwa makini kwa wale watumishi wa uongo na kwa wale watumishi wazuri. Sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa makini na kuelewa watu wa uongo ni gani na watu wenye na watumishi wasio uongo ni wa namna gani. Hiyo tunapaswa kuijua.
Let's look at the warning about false teachers. Turn to 2 Peter 2:1-3 that helps us to build towards the climax of this message. 2 Peter chapter 2, verse 1 through 3.
Tunaweza kusoma Petro wa kwanza sura 2 mstari wake wa kwanza na mpaka wa 3.
He says in 2 Peter chapter 2, verse 1 through 3, but there were also false prophets among the people, even as there will be false teachers among you, who will secretly bring in destructive heresies. They will not be obvious. Some false teachers are obvious. Some false teachers are not obvious. Some of them secretly bring in destructive heresies, even denying the Lord who brought them, and bring on themselves swift destruction. And many will follow their destructive ways. Do you see the danger? Do you see the danger? Do you see the danger? They will bring in secretly, and many will follow their destructive teaching and their destructive ways, because of whom the way of truth will be blasphemed. Verse 3, by covetousness they will exploit you with deceptive words. For a long time their judgment has not been idle, and their destruction does not slumber.
Ndiyo iko inasema hapa, inasema hivi: lakini pia walikuwepo manabii wa uongo miongoni mwa watu, kama watakavyotokea walimu wa uongo kati yenu kwa siri, wataingiza mafundisho ya upotevu, hata kumkana Bwana aliyewakomboa, na kwa njia hiyo wataleta maangamizi ya haraka, na wengi watafuata tamaa zao potevu, na kwa ajili ya matendo yao njia ya kweli itazarauliwa. Nao katikati tatu ile, nao katikati tamaa yao watajaribu kuwanunua kwa kuwaambia dhadhiri walizotanga wenyewe, lakini hukumu yao imekuwa tayari tangu zamani, wala mwanzoni wao hajalala usingizi.
So you have false prophets in the Old Testament, and you have false teachers in the New Testament who are secretly bringing in destructive heresies, even denying the Lord who brought them, and bring on themselves swift destruction. And many people get caught up in their false teaching and their destructive heresies and follow it like it's truth. How do you discern? How do you tell? How do you know? If they're doing it secretly, if they're not being open about it, how do you know? How do you discern? How do you tell? Well, he tells you in chapter 1, verse 19 to 21. And so we have the prophetic word confirmed, which you do well to heed as light that shines in a dark place, until the day dawns and the morning star rises in your heart. Knowing this first, that no prophecy of Scripture is of any private interpretation. For prophecy never came by the will of man, but by holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. So is what they're saying and what they're teaching and how they're living lining up with the revealed known word of God? And if If it doesn't line up with the revealed known word of God, you know that they are teaching something that is destructive that will not help you to grow in holiness and godliness.
Hiyo ni tunaona kwamba ndani ya neno la Mungu katika Biblia, Mwagano la Kale mna manabii wa uongo na Mwagano Jipya mna manabii wa uongo, lakini wale wote wanapojitokeza utaongea nao namna gani? Utawajua namna gani? Utawafahamu namna gani? Utawaelewa namna gani? Utatumika nao namna gani? Utawajibu namna gani? Utazungumza nao namna gani? Katika hali ya utakaso, hiyo ndiwe utakapowajibu, watakapokukutana huko katika hali ya utakaso, kama vile Peter sura yake ile ya sura ya Peter wa pili, Petro wa pili sura 10 mstari wake ule wa 9, utawajibu katika hali ya utakaso, maana watakukujia katika njia zao za ujanja, lakini wewe utawajibu ndani ya hali ya utakaso. Hapo ndio utaweza kuwashinda.
We need men who stand behind the sacred desk, who teach the word of God, not teach stories, not teach fables, not teach fantasies, not teach your background, not teach your history, not teach the newspaper, not teach the magazine articles, but teach the revealed word of God. Men who are being born along by the Spirit will teach that which the Spirit has illuminated and taught in the scriptures.
Tunahitaji watumishi wa Mungu ambao wanaweza kuwa pale mbele au ambao wanaweza kuwa kule kumadhabahu au kwa hali popote ambao watahubiri. Tunahitaji watumishi wenye watahubiri neno la Mungu. Hatuhitaji mahistoria. Tumechoka na watumishi wa kuhubiri mahistoria zao, business zao, biashara vyao, maisha yao, mauongo yao. Hao watu tunawachoka. Tunahitaji watu wenye watasimama watetee neno, watu wenye watasimama wamtetee Kristo, watetee, waonyeshe watu siku za mwisho hatari gani itakuwa, watu wajikomporte namna gani, watu watengeneze maisha yao namna gani. Hao ndio watu tunahitaji, hao ndio watu Mungu anahitaji kutetea Injili.
Verse 20 and 21 of Peter tells us that they don't teach the black man's word, they don't teach the white man's word, they don't teach the Hispanic man's word, they don't teach the good word for the day, they don't read a scripture, close their Bible, use the scriptures as a diving board, and go swimming around where they want to go and not say what God meant to be said by what he said.
Na ndiyo maana ukisoma ile 24 au 14 ya ile Petro wa pili sura yake ya kwanza, sura yake ya 10 mpaka 21 ndio inasema, ingawa heri wao kwao kama hao kuijua kamwe njia ya haki kuliko kuifahamu, kisha wakaiacha ile amri katika hali yote.
Second point, after the warning about false teachers, the ways of false teachers, the ways of false teachers. Turn with me to 2 Peter 2, 10 through 22. Hold on to your seat for this one. We have to run through this very quickly. There's just so much here. That's why you can get the notes online. There's just so much here. I can only hit the highlights. But what are the ways? What are the characteristics? What do they look like? What do they manifest? What's their personalities like? What's their lifestyles like? What's their talk like? What's their walk like?
Kama hivi mchungaji, kama vile daktari ameweza kusema, tuna hali zingine za wale watu ambao ni wanabii wa uongo. Fungua ndani ya kitabu, fungua ndani ya Biblia yako, ndani ya kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya pili na mstari wake ule wa 22. Usikie wao watu wa uongo wanafanana namna gani, wanazungumzaka namna gani, hali yao ya mwenendo yao namna gani. Pale ndio tawauyua wanajikomportema, komportema yao iko namna gani. Kuma 22 yake Petro ule wa pili sura 10 na 22 yake.
Verse 10 of 2 Peter 2 says, they walk according to the flesh, and especially those who walk according to the flesh in the lust of uncleanness. They live by their flesh. They're led by their flesh. They're controlled by their flesh. They don't ever repent of the sinfulness of their flesh. And they teach flesh is all right because you're only human. Ain't nobody perfect. We all sin and fall short of the glory of God.
Hao watu wanajikomportema yao, wanafundisha mambo yao ya kimwili ambao Iwasaidie kupata pesa, iwasaidie kupata hali. Yaani wanafundisha watu uongo katika kutimiza ile tamaa yao binafsi wenyewe.
He also says in verse 10 that they despise authority. Did you see that? They rebel against government authority. They rebel against legitimate authority. They rebel against God-ordained authority. But if you rebel against their authority, they pitch a fit.
Kwa ile kumi, kwa ile mstari wake ule wa 10 ndio iko inasema hivi kwa Petro wa pili sura 2 mstari wake wa 10 na 22, 10 yake ndio inasema hivi: hii ni hakika hasa kwa wale wanaofuata tamaa chafu za mwili na kudharau mamlaka. Watu hawa ni shupavu na katika kiburi chao hawaogope kuwatukana viumbe vitakatifu wa mbingu.
He says they are presumptuous, self-willed. They are not afraid to speak against evil dignitaries. Look at verse 11. Whereas angels who are greater in power and might do not bring a reviling accusation against them before the Lord. He says angels don't even rebel against them, but they feel like they can rebel against authorities.
Na hao watu hawaogope kusema uongo, hawaogope kufundisha hali zao za kimwili au hali zao za kikawaida za binafsi.
He goes on to say in verse 12, but these, like natural brute beasts, they're led by their what? Fleshly and human desires, made to be caught and destroyed, speak evil of things they do not understand, and would utterly perish in their corruption or their own corruption.
Ndiyo 12 yake iko inasema lakini watu hawa wanakufuru katika mambo wasi uyofu. Wao ni kama wanyama wasio na akili.
Look at verse 14. We're just pulling out some of the characteristics. We can't deal with all of them in the short time that we have. Having their eyes full of adultery. They love the world more than they love God. They love themselves more than they love God. That's why they teach false, so that it's all about themselves. It's not about the people. It's not about God. They care nothing about the sheep. They are hirelings. They are charlatans. They manipulate people for money and for pleasure and for power and prestige.
10 yake ile mstari wake wa 14 ile Petro wa pili mstari wake wa pili na 10. Sasa 14 yake ndio iko inasema macho yao yamejaa uzinzi, nao hutenda dhambi bila kimo.
He says also in verse 14, and they cannot cease from sin. They have not learned to win the battle against their own sin. How are they preaching and teaching anybody how to win the battle against their sin?
Watu hao hawafundishi maneno vile wanaweza kuacha dhambi au vile watu wanaweza kutoka muzambi, lakini wanafundisha. Biblia ndio iko inasema ya kwamba kwa ile 14 ya kwamba macho yao yanajaa uzinzi, yanajaa dhambi za usharati, macho yenye hailete utukufu mbele za Mungu.
He says in verse 14, they entice unstable souls, immature. They take advantage of immature people and they use them for their own personal gain.
Wanatumia ni watu kabisa wenye wamekomaa, wanakomaa na wanatumia watu wanatumiza watu mafundisho yenye iko utofauti ya upumbavu.
They have a heart trained in covetousness. They love the stuff. They love things. They love money. They love the things that money can buy. They love pleasing their flesh and pleasing their own selfish desire. It's really not about the people of God that they love. It's about what they can get and how they can use them for their own selfish gains.
Wameacha kwa ile 15 ndio ilikuwa inasema wameacha njia wameiacha njia iliyonyoka, wakapotoka, wakafuata njia mbaya, njia ya uongo, njia ya kudanganya, njia ya upotevu, njia ya kutafuta tamaa zao. Hawafundishe tena neno la Mungu. Wale watu wako na wale wahubiri wako na wale manabii wa uongo wako.
Verse Verse 15 says they have forsaken the right way. They have forsaken the word of God. They have forsaken holiness and righteousness and godliness and gone astray.
Ndiyo 16, ndiyo 15 inasema wameiacha njia iliyonyoka wakapotoka na kuifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa kupata fedha kwa kufa kwa kufanya uovu.
Look at verse 18. For when they speak, they speak great swelling words of emptiness.
Na 18 yake ndio inasema hivi. My God. 18 yake ndio inasema hivi. Hao hutamka maneno matupu ya majivuno na kutumia tamaa mbaya za mwili kuwa na anasa, tena wale ambao ndio kwa mapumbavu.
They speak well, they're very articulate, they're very clear, and they're very alluring. They draw people by the words, and they're able to say a lot of nothing, thinking they're saying something, and they're able to say it so well, but what they are speaking is empty because what they are speaking is not the word of God.
Wanazungumuza na wanajisimama kwa kuzungumza maneno kabisa, maneno wanasimama wanazungumza saa vile ni watu wenye akili, wanazungumza mambo ya ujinga ya kipumbavu, tena katika ujasiri. Lakini Biblia iko inasema wanazungumza hali ya kipumbavu, maana hawazungumze maneno ya Mungu ambayo iletayo uzima.
They allure people, verse 18, through the lust of the flesh, through lewdness. And they even lure those who have actually escaped from those who live in error.
18 yake ndio vile inasema wao hutamka maneno matupu ya majivuno.
People who have escaped one set of false teaching or one false teacher are lured by another false teacher who's able to say it in the way that they wanted to be said rather than saying what God meant to be said.
Wao wanajizungumzia wenyewe na wanajituma wenyewe, wanazungumza maneno ambao hawakutuma na Mungu, na wanasema uongo ya kwamba Mungu ametutuma, Mungu ameniambia. Wanaanza kusema yale ambao yenyewe na Mungu hakuambia kwa sababu ya tamaa zao za mwili.
Verse 19 says, while they promise liberty, while they promise freedom from all these things, they themselves are slaves of corruption, for whom a person is overcome, by him also he is brought into bondage. When you follow someone, when you listen to one, when you allow someone to teach you who themselves have not really experienced true freedom in Christ, all they can do is lead you into further bondage.
That's right. Kitu ambao ukiona kwa ile 19 yake ndio iko inasema huwaahidi hao walio na anasa kuwa watakuwa huru kabisa, lakini wao wenyewe ni watumwa wa upotevu. Yaani wanahubiri, wanafundisha hali ya upotevu, maloba ya sukari kama vile wanasemaka Mlingala, wanaweka maneno pale ya sukari sukari, kumbi wao walishakapotea na wako katika njia za kupoteza. Sasa wewe ukimfuatilia umepotea na utapotea na utapotea.
John MacArthur said it this way, and I saw this quote this morning. I thought it was very apropos for what we're saying this morning. False teaching is a deadly disease, and it has an observable pathology.
Dr. Clay alikuwa katika asubuhi ilikuwa anachambua neno la Mungu, akakutana Paulo anasema ya kwamba wale mafundisho, wale wanabii wa uongo ni mafundisho yao ni magonjwa mabaya ambao inaambukiza, na inapoambukiza haina hata tena dawa yoyote ambayo inaweza kuyatibu. Yani ni magonjwa mabaya au ni watumishi wabaya.
So we've dealt with the warning about false teachers in 2 Peter 2, 1 to 3. We dealt with the ways of false teachers in 2 Peter 2, 10 to 22. And finally, we want to deal with the word to false teachers in 2 Peter 3, 1 through 7.
Soma hiyo maneno ndani ya kitabu sawa vile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Petro wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza na kuendelea wa pili na sura na Petro wa pili sura 3 mstari wake wa kwanza na wa 7 na kuendelea. Hiyo yote itatuonesha vile manabii wa uongo wamekaa.
While Peter has dealt with the general wide spectrum, if you will, of what they're teaching that is false and what their characteristics and ways may look like, he now horns in on something specific that they are teaching that he wants to deal with, and he wants to teach and he wants to deal with and warn about the denial of Christ's return with his accompanying judgment that false teachers are saying are no longer is a reality.
Na hii mambo inaonyesha kwamba Petro alikuwa iko anajiandaa, maana alijua kwamba kutakuwa wale manabii wa uongo ambao watajitokeza na kufanya anasa zao. Sasa Petro iko pale, alikuwa iko anajiandaa na kufundisha watu ili siku zile siku zitakapofika, wale watu watakapoingia, watu wa Mungu wawajue na wawatambue na wajue vile wataepukana na wao, wajue kweli ya Mungu vile Biblia inazungumza.
He urges his readers and he urges us as modern day believers to make every effort to grow in knowledge and godliness of the Christian faith. Peter insists on the importance of Scripture for guiding and preserving our faith, even in light and the truth of God's coming judgment.
Petro alihubiri, alijadilia au alijaribu kufundisha watu, hata kama hiyo yote mafundisho ya upotevu itatokea, hata kama ile manabii wa uongo watatokea, alifundisha watu kukaa katika hali ya utukufu, katika hali ya uaminifu, katika hali ya utukufu ambayo inaweza kuwafikia kwa kiwango ya kukua washindi.
He says in verse 4, and saying, where is the promise of his coming? And that's what they're scoffing. That's what they're mocking. For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation. Well, we all know that's not true.
Atawaambia kwa sura kwa ile Petro wa pili sura 3 mstari wake wa kwanza, kwa ile yake iko inasema, watawaambia aliyeahidi atakuja, aliyeahidi atakuja yuko wapi? Hiyo ndio mafundisho ya wale wa nabii wa uongo, wataanza kuuliza na kuswali.
Notice verse 5. For this, they willfully forget. See, they know truth. They just don't teach truth. They know they willfully forget. This is an intentional act on the behalf of the false teachers.
Kwa ile sura yake ya 5 ndio iko inasema wao wameamua kusahau kwamba ni kwa neno la Mungu mbingu ziliumbiwa. Ni kusema hao watu hata kama wamejifanya kuwa ni manabii wa uongo, hata kama wamejifanya zamani hapo walijua ya kwamba neno la Mungu liko wazi na ni ukweli, lakini wakaligeuza au wanaligeuza na kufundisha mambo yasiyowezekana. Ndio hiyo, ndio ile sura ya 5 vile iko inasema walijua.
Remember the statement at the end of verse 4. They are saying all things continue as they were from the beginning of creation, but they willfully forget that the word of God, the heavens of old and the earth standing on the out of the water, in the water, by which the world that then existed perished, being flooded with water. He's saying they willfully forget the flood. If the flood is a reality, then all things are not as they were when creation began.
Na walijua, ikiwa walijua na ikiwa kama hii yote ambayo wanajua ilikuwa ni ukweli, na wakati dunia ilianza walijua ile ukweli, kumbe na kila kitu kyote kitakuwa isha na kitaishia katika ukweli. Walielewa na walijua.
The word of God brought everything into existence. The word of God brought the flood. And what he's going to say, in the end, that same word, God's going to destroy creation by fire.
Na Biblia iko inasema walielewa, na katika ile yote Biblia inasema kwamba kule mwisho au kule kumwisho wataelewa na Mungu atasimama na kujitukuza.
Verse 7, I end with this. But the heavens and the earth, which are now preserved by what? The same word that brought creation into existence, the same word that brought about the flood, that same word is now preserving everything and reserved for fire unto the day of judgment and perdition of ungodly men.
Biblia ndio kwa mstari wake ule wa 7 pale kwetu wenyewe tulikuwa ndio iko inasema, lakini kwa neno hilo hilo mbingu na dunia ambazo zipo hivi sasa zimeweka akiba kuchomwa moto, zimewekwa mpaka siku ile ya kuhukumu na ya kuangamizwa kwa watu wasiomcha Mungu.
Therefore, I leave you with this, my brothers and sisters, until next week. Here's the question. Here's the exclamation. Here's the point that we all should be dealing with as we understand this truth that we have heard this morning, verse 11 of chapter 3 of 2 Peter. Therefore, since all these things will be dissolved, what manner of persons are you to be in holy conduct and godliness in light of this reality and truth?
Hiyo ndiyo ningeliwatakia wandugu wapendwa, au wale ambao watakaposikia neno la Mungu kwa hii muda yenyewe tuko tunafuatana, ambao tuko tunafuatana ni katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ile ya 3 na 4 yake na kuendelea. Na kuendelea. Hiyo ndiyo iko inauliza namna watu tuko au katika neno la Mungu tunasimama namna gani na tutajieleza namna gani na tunaelewa nini ambayo inaweza kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
What manner of people we to be if this is reality, since this is true, when it comes to holiness and godliness?
Hakuna shida kwa namna ambao watu watakapojikuta, namna watu watakapojikuta au namna ile situation au ile hali itakapowakuta, kunamna yote huko, wapo pasa, wapo katika kazi, wapo na shida, wapo namna gani, itakukuta ile hali ikikukuta huko katika utakaso itakuwa ya maana.
Father, we just thank you so much for this opportunity to proclaim these truths from the Word of God. We pray, Father, that you have illuminated the minds and hearts of the hearers, that you have shown each one of us where we are in light of what you have said, and that we will make the changes, the adjustments according to what your Word says versus how we are living and how we are thinking.